Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Tuelekee huko nchini Syria. Wakati vita vikiwa vinaendelea baina ya makundi ya wapiganaji, makundi ya kigaidi pamoja na serikali ya Syria, serikali ya Syria ikishirikiana na majeshi ya Urusi wamekomboa barabara kuu na maeneo muhimu, wakiwaangamiza makumi ya magaidi. Jeshi la Syria limekomboa barabara kuu karibu na mji wa Hama pamoja na miji na vijiji vyote vinavyozunguka barabara hiyo na kuangamiza makumi ya magaidi wakiwafurusha walipoanzisha wimbi jipya la jinai katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ya Kiarabu. Siku ya Jumatatu, vikosi vya Syria vilivyokuwa vikishirikiana na jeshi la Urusi vilikomboa maeneo muhimu ikiwemo barabara kuu karibu na mji wa Hama ambao pia unaunganisha miji ya Maharde na Sukailabia na miji na vijiji vyake vyote vya karibu yakiwemo maeneo ya Karnaz, Talmala, lakini maeneo ya Aljalama pamoja na Jabin, Hayalin na Sheikh Hadid. Hayo yamethibitishwa na vyombo vya habari ambavyo vimetangaza pia kuwa takribani magaidi 80 na zaidi wameuawa, ikiwemo viongozi mashuhuri wa kundi hilo la Tahrir al-Sham. Hata hivyo, viongozi hao wameangamizwa katika operesheni ya jeshi la Syria pamoja na Urusi kwenye viunga vya Hama pamoja na maeneo ya mashambani ya Halab na Idlib kaskazini mwa Syria. Kabla ya hapo, televisheni ya Syria ilikuwa imetangaza kuwa karibu magaidi 330 wameangamizwa katika miji hiyo mitatu wakati wa mashambulizi yaliyofanywa na wanajeshi wa nchi hiyo ya Kiarabu na washirika wao wa Urusi. Mashambulizi ya Jumatatu yametelekeza pia maghala 12 ya silaha za magaidi hao pamoja na kutunguliwa ndege yao moja isiyokuwa na rubani ya genge hilo la kigaidi. Wakati huo huo, duru za Urusi zimeripoti kuwa magaidi wa Jabhatun Nusra wanafanya njama za kupeleka gesi za sumu kwenye mikoa ya Halab na Idlib kwa ajili ya kuzitumia ili baadaye waituhumu serikali ya Damascus kama magaidi hao walivyozoea kufanya hivyo kwenye maeneo tofauti ya Syria mwaka 2014. Madai hayo ya uongo ya kutumiwa gesi ya sumu yalitumiwa vibaya na Marekani, Uingereza na Ufaransa kama kisingizio cha kufanya mashambulizi makali na mabaya ya makombora mara kadhaa. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2014 katika taifa hilo la Syria. Hata hivyo, mataifa mbalimbali yamesema kwamba wakati huu ni wakati wa kusitisha mapigano katika eneo hilo la Syria. Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambaye amesema kwamba majeshi yake yataingia muda si mrefu katika ardhi ya Syria amesema kuenea kwa machafuko na vitendo vya kigaidi nchini Syria si kwa manufaa ya nchi yoyote ya eneo hilo. Amesema kwamba wakati huu ni wakati wa kushirikiana kikamilifu kuondoa magaidi ambao wanaungwa mkono na watu wa Magharibi. Amesema kwamba Marekani pamoja na Israel ndizo ambazo huunga mkono makundi hayo ya wapiganaji, lakini ikiwa nchi za Kiarabu zitaungana pamoja, ni wazi wataweza kukomesha ugaidi katika maeneo ya nchi za Kiislamu pamoja na nchi za Kiarabu kwa ujumla. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na wewe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.